Bado tukiwa kwenye sakata la kufukuzwa ama kuvunja mkataba Simba dhidi ya kocha wao Pablo Franco Martin. Taarifa yenyewe ikisema kwamba maridhiano ya pande zote mbili. Sasa moja kati ya mtu mkubwa sana pale kwenye klabu ya Simba namzungumzia Kasim Dewji, anasema waajiriwa wengi wa Simba hawana taaluma ya ajira zao, bodi haina nguvu ya kuwajibisha kuwawajibisha kumradhi waajiriwa wao. CEO wa Simba ni kama yupo juu ya bodi kwa sasa. Kasim Dewji, mjumbe wa bodi ya Simba Sport Club, wakati anahojiwa na EFM amenikumbusha mzee Hanspope anajaribu kuvaa viatu vyake kuirekebisha Simba. Bwana Simba leo mchana waliweza pia kutoa taarifa zao kuhusu kuvunja mkataba na kocha Pablo Franco Martin, lakini pia kama unakumbuka kocha wa viungo naye Castro aliweza pia kutimuliwa. Sasa klabu ya Simba pia imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel De Castro Reyes. Castro alijiunga na Simba Novemba mwaka jana akichukua nafasi ya Adel Zrane raia wa Tunisia baada ya kutimuliwa na klabu hiyo. Nadhani kutakuwa na tatizo katika soka letu kwa sababu hauwezi ukawatimua makocha tu kwa sababu wameshindwa kufanya ama timu imefanya vibaya. Natakiwa tuiige hata kwa wenzetu, inakuwa sio vizuri. Unakuwa unafanya vitu ambavyo haviendani na soka letu. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi. Asante ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujaifanya hivyo, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kuachia comment, tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi, either Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Mozambiki, United States, itakuwa ni poa sana. Kufikia hapo nitamatishe, niseme sina la ziada, naomba tukutane tena kwa saa mwingine. Bye bye. Hii ni Talent TV. Ciao.